Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. E bana, usiku wa kuamkia leo tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2019, Tanzania tulipokea ugeni mkubwa sana wa burudani kutoka nchini Nigeria, si mwingine bali ni BURNA BOY. Tunafahamu kwamba BURNA BOY sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana Afrika na nje ya Afrika kwa ujumla. Ameweka rekodi mbalimbali, lakini pia kwa mwaka huu 2019 umekuwa mzuri zaidi kwake kwa sababu amechukua tuzo mbalimbali na kufanya shows peke yake, yani show ya peke yake katika nchi mbalimbali ambazo pengine huwa inawatia ugumu sana wasanii wengine kwenda kufanya show huko. Lakini kwa BURNA BOY kwa mwaka huu 2019 imekuwa ni rahisi sana kwake na kutajwa kwamba mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye swala zima la sanaa kwa mwaka 2019. Na hata ukiangalia pia ameweza kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, tuzo kubwa duniani za Grammy. So unaona kabisa kwamba jana tulikuwa na ugeni mzito sana. BURNA BOY alikuwa anapiga show kwenye ukumbi wa Next Door Arena pale jijini Dar es Salaam. Na of course BURNA BOY kwa upande wake kama unavyomjua ni performer mzuri sana, hivyo aliweza kutoa burudani nzuri sana. Sasa katika kutumbuiza bwana BURNA BOY, pamoja na kuwepo na wasanii wengine ambao walisindikiza show yake hiyo kama na Vikenzo, lakini pia Maua Sama, lakini jana Harmonize Konde Boy alitokea kama surprise kwenye show hiyo ya BURNA BOY, na BURNA BOY alimpandisha Harmonize ambapo walipokuwa naimba wimbo wa Kainama ambao Harmonize alimshirikisha BURNA BOY pamoja na Diamond Platnumz. Unaweza ukaangalia hapa jinsi ambavyo ilivyokuwa baada ya BURNA BOY kumpandisha Harmonize Konde Boy. Then you can drop your comment. Mahusiano ya wasanii wa Afrika kwa sasa hivi jinsi ambavyo yanakuwa mazuri zaidi na kutengeneza muziki mmoja ili kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Kwako kwa upande wako unaonaje hali ilivyo sasa hivi ya muziki kwa Tanzania lakini pia kwa Afrika kwa ujumla? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kisalala San Mount.